Huko New York kuna wito wa kuhesabu kila kura wakati taifa linaendelea kusubiri taarifa za nani mshindi. Watu kote duniani wana hamu kubwa kufahamu matokeo, ikiwemo jimbo lenye ushindani mkubwa la Pennsylvania.
Hopefully it ends.
Natumai itamalizika kwa amani.
Kura bado zinahesabiwa katika majimbo kadhaa muhimu, lakini baada ya Joe Biden kutangazwa mshindi huko Michigan na Wisconsin, majimbo mawili ambayo Rais Trump alishinda miaka 4 iliyopita, Biden alisema kwamba ana imani atapata kura 270 za wajumbe ambazo zinahitajika kwa mgombea yeyote wa urais kuweza kuingia White House.
I'm not here to declare that we've won.
Sipo hapa kutangaza kuwa tumeshinda, lakini niko hapa kuripoti kwamba zoezi la kuhesabu kura litakapokamilika, tunaamini tutakuwa washindi.
Georgia kiasili ni jimbo la Republican, ni moja ya majimbo yenye ushindani mkubwa ambako wafuasi wenye nguvu wa Biden kutoka kwa wapiga kura katika miji na vitongoji wanaweza kumpatia ushindi kwenye jimbo hilo. Wakati zoezi la kuhesabu kura likiendelea, Rais Trump alitwiti Jumatano kwamba anadai kushinda katika majimbo ya Pennsylvania, Georgia, North Carolina na Michigan. Madai hayo ambayo Twitter iliyaita ya kupotosha. Kampeni ya Trump inaanzisha changamoto ya kisheria kusitisha zoezi la kuhesabu kura huko Michigan na Pennsylvania, ikisema wa Republican hawakuwa na fursa ya kutosha kuwafikia waangalizi ili kuangalia mchakato huo unavyofanyika.
We want all
Tunataka zoezi zima la kuhesabu kura lisitishwe. Hatutaki wapate kura yeyote ya saa 10 asubuhi inaongezwa kwenye orodha ya wapigaji kura.
Trump pia anataka kura zihesabiwe tena katika jimbo la Wisconsin, mahala ambapo wanatofautiana kwa kura chache tu. William Howell ni mwanasayansi anayehusika na masuala ya kisiasa kutoka chuo kikuu cha Chicago.
Either candidate in a case is free to ask for a recount when the margin is less than 1%.
Mgombea yoyote yuko huru kuomba zoezi la kuhesabu kura lirudiwe wakati tofauti ya kura ikiwa chini ya 1%, na hivyo basi ana uwezo wa kuomba jambo hilo.
And so he can simply ask for it. Historically, though, recounts rarely, if ever, differ from the original count.
Kihistoria, ingawa zoezi la kurudiwa kuhesabu kura mara chache sana huwa lina tofauti na hesabu ya asili, na kwa hivyo haiwezekani kwamba itatoa matokeo ambayo alikuwa akiyatafuta.
And so it's not likely that's going to generate the outcome.
Mamia ya wafuasi wa Trump waliandamana katika kituo cha kuhesabu kura huko Phoenix kwenye jimbo la Arizona usiku wa Jumatano, wakidai baadhi ya kura hazijahesabiwa vyema. Matokeo ya mwisho huko Arizona na majimbo mengine yanaweza kuamuliwa na mahakama.
If there is any litigation contesting counting of ballots, the rejection of absentee ballots, the extension of time for absentee ballots, I have no doubt that whoever loses in that litigation probably will be prepared.
Ikiwa kuna shauri lolote la kisheria katika zoezi la kuhesabiwa kura, kukataliwa kwa kura, wasiokuwepo na kuongezwa muda kwa wapiga kura wasiokuwepo, sina shaka kwamba yeyote atakayeshindwa katika kesi hiyo labda atajiandaa kuipeleka kesi kwenye mahakama ya juu ya Marekani.
Hii ina maana kwamba ili kujua ni nani alishinda inaweza kuchukua siku au hata wiki. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.